Haya, gumzo mtaani, na kuna kitu ambacho watu walikuwa wananong'onezana jana wakati nikifuatilia ama tulikuwa tumeketi mahala, watu walikuwa wanafuatilia ile ibada ya kumpa heshima za mwisho mzee Nyachae, na jamaa akasema, unaona vile wanasiasa wamekaa na adabu, wametulia.
Yes.
Ona Rais Uhuru Kenyatta, deputy wake amefuata, aliyekuwa Prime Minister Raila yuko, Kalonzo yuko, Musalia yuko, Weta yuko, Gidi yuko. Unaona vile wametulia, kila mtu mtoto mzuri. Akasema hao wanasiasa wana adabu, wana adabu zao tu.
Nani alisema hawana adabu? Who told you kwamba hawana adabu? Wanasiasa hujua kitu wanachokifanya. Wanasiasa hujua wako wapi. Wanasiasa huzingatia sheria na masharti.
So jana walikuwa wanajifanya.
Wakienda sehemu na waambiwe hapa hakuna cha kupiga siasa, wanasiasa watanyamaza.
So wanaweza tii sheria.
Wanasiasa are good actors.
Oh. So hata jana they were acting.
That they were acting.
No.
Given an opportunity kukurupuka.
Unajua Rais Uhuru Kenyatta kuongea hata mambo ya BBI, mambo ya siasa, hata oh DP wangu uko hapa, we unatembea huku kini DP strict to the script.
Hivi tu. Hivi tu. No. Exactly.
Musalia strict to the script.
Exactly.
Gidi ewe, lakini baba tu ndio kidogo ali sneak in. Akasema najua kuna siasa BBI baba tu. Ama kuona baba ali sneak BBI.
Like, niliona baba amejikaza.
Hey.
Baba aliangalia umati akasema Hapa lazima nitalisha watu BBI kidogo tu, japo kidogo. But what I'm telling you is we need to learn from such. Inafaa kama Wakenya tuangalie, ndio ujue kwamba wewe wakati unapiga jiwe unajibeba huku, sijui unachukua mawe unamgonga mwenzako, wakati mwenyewe umekosa, sijui unatafuta nini, unamkimbiza mwenzako. No, please look at how wanasiasa can decide to come together.
Wakipatana pamoja utulia.
Wanaamua kuonyesha heshima kabisa. Kwa hiyo wewe unambebea mwenzi jirani yako jiwe kwa misingi gani? Unambebea jiwe kwa nini?
Wajinga ndio
Wajinga ndo sisi.
waliwao.
Oh.
Gumzo Mtaani, hoja za Wakenya.